Nikumba vipi?
Samahani sana bro, samahani.
Ina maana njia hata uioni mpaka uje nikumbe?
Hapana, hapana, naomba unisamehe bahati mbaya.
Acha uboya wewe.
Kwa bro mimi boya.
Ndio boya unasemaje?
Wewe usichukulie hivyo unajua.
Wewe unanielewa mimi?
Ilikuwa bahati mbaya watu ugomvi au kama kupigana baridi, baridi, afu
Nitakuzingua wewe. Nitakupiga ngumi ya chembe, nitakutoa taya ujue. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje nakuuliza?
Subiri.
Unasemaje? Wewe.
Juma nisikilize basi.
Wewe nitakutandika ngumi wewe.
Subiri
Wewe dogo.
usichukulie poa, wewe.
basi. Sio vizuri, tunamkaribisha
Wewe unanielewa vizuri mimi?
Baridi
ugeni.
Nakupiga kichwa.
chukulia poa nini?
Samahani kakaangu. Hebu tuondoke bwana.
Hivi unanielewa vizuri wewe?
Twende bwana.
Jichunge, angalia kauli zako wewe.
Twende bwana mama.
Shoo lako. Yaani wewe.
Mwache bwana.
Ni aje bro?
Kama kawa blood, sheria mpela mpela.
Sure. Kazi zinaenda. Rudi.
Mbona sijakuelewa yule jamaa aliotoka ndani hapa mje mko mnagombana shida nini?
Ah, bro mieusho kitu kidogo kama mahindi kinyama mzee wangu.
Achana naye mkongo ule ndo mkorofi ule ndo alivyo, achana naye mpotezee, fanya yameisha.
Sema mieusho yule mwanangu mimi sijafagilia wani unajua.
Acha wewe, achana naye, wewe achana naye mpotezee.
Sema kizazi.
Sheria sheria.
Na mzigo mpya umeingia nini?
Kazi za kutosha blood, kila weekend mzigo unaingia wa kutosha.
Yeah, kabisa. Ah, kabisa hii kazi imesimama unajua.
Hiyo hakika hiyo Mnyamwezi.
Halo kweli katika Morogoro hii yani Dumila ndo kuna kazi za kwenda sana kwa Steve Onyamwezi Classic Wear.
Kazi zinabamba.
Ili balaa zito yani.
Kazi kali Mnyamwezi kama unavyoiona hii.
Yaani kabisa ninavyokuambia hiyo kazi imesimama.
So hii tu kazi zipo za kutosha. Unaona moja tu kazi zipo za kutosha. Umeona cheki mnyama hapa Dio Brand.
Ah, kabisa. Na ndo brand mpya nini?
Ndo mpya Mnyamwezi imetoka sasa hivi ina trending sana.
Ah, hiyo kazi kweli imesimama sana bro.
Icheki kazi ilivyotulia hiyo Mnyamwezi. Kwa mwili wako ukiweka hapo utakuwa umeng'aa kinoma.
Ah, kodi ni kila ninavyokuambia. Hata fiskali nitakamata ninavyokuambia.
Hatari hatari. Haipingi hiyo.
Kazi imesimama. Unichagulie nyingine tena hapo.
Mume wangu, mbona unaonekana una mawazo sana?
Unajua wakati mwingine mke wangu ananiuzi sana. Mimi ninapochukua maamuzi yangu niache mimi mwenyewe. Wewe huwezi kunipiga kibega hata siku hii, hata siku moja. Yaani kitu ambacho ningemfanyia pale ungemuonea huruma. Yaani ningempiga baga moja hivi na kichwa pe. Unajua kuna watu wengine wajifanya kwamba wachizi wasafi. Sasa watu kama wale ni kuwapiga kabisa na kupiga makofi mali matatu afu akili yake inakaa sawa.
Unamaanisha nini kuongea hivyo mume wangu?
Unajua kuna wakati mwingine mke wangu unaweza kukuta mtu msafi, yaani unaweza kukuta mtu msafi, amevaa vizuri kila kitu. Amepiga suti, kumbe ni chizi. Sasa mtu kama yule kumjua kama ni chizi mpaka ukutane na ukoo wake leo. Sasa mtu kama yule ukishakutana naye yule, sasa afanya kichaa. Sasa watu kama leo dawa zao yani ukutana na watu kama sisi.
Mume
Unampiga kichwa kimya.
wangu, vitu vingine unatakiwa uepushane navyo. Unaweza ukafanya alafu baadaye ukaja ukajutia.
Ah. Bata nijutie lakini nimefanya. Kweli mke wangu.
Hakuna nao bibi bwana.
Au alikuwa anakutaka wewe yule.
Hamna bwana. Ah, unakupenda bibi yangu tena ndio mwingine.
Ah.
Bibi bwana, usiwe na hasira hasira, unasikia?
Hapa mimi ndo ninachokupenda mke wangu. Wakati mwingine nakuwa na hasira kweli kama hasira ya tembo, lakini yaani ukitomasa tomasa ukishika hasira zote zinaisha. Wewe bwana, wewe ndo dawa yangu mpenzi wangu. Haya.
Mimi mwanangu nimekuja, nimekaa shamba, nimelima kule shamba heka 4 za mpunga. Sasa nimelima heka 4 za mpunga, wenzangu wote wameshavuna, bakia mimi tu peke yangu. Sasa nikajua ngoja niende kwa watoto zangu nikombe msaada, ili mnipatie hela niwapele watu wakasaidie kuliku kufyeka mpunga.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitaongea na mwenzangu atakutatulia matatizo yako mamangu.
Haina shida mwanangu. Tashukuru kwa sababu wewe ndio kila kitu kwa baba.
Kweli kabisa, maana Samia, yaani muda wote unakula jamani. Nenda kaweke hizo chips utakula baadaye, umesikia? Sasa utakulaje mama ajala?
Na wewe ndio umdekeza huyu mwana, huyu mdogo wako. Mdogo wako unamdekeza sana.
Shemeji yake huyo.
Oh, shemeji yake aende kijijini, huyu aende akaolewe huyu.
Utakula baadaye, peleka chips na unakulaje mamangu ajala? Hebu peleka chips naenda kuandikia juisi, umesikia? Samia, lakini mbona kwa hivyo lakini?
Ba wewe na mume wako umemdekeza Samia. Unamuona anapodeka?
Mama hapa mtoto umepata. Alivonuna sasa.
Umemuona? Umemuona mdogo wako? Sasa mmefanana sijui.
Muone sasa alivonuna.
Mna kazi.
Huyu aende kijijini akaolewe na nani huyu?
Juma muza mimi mchunga ng'ombe.
Mimi sitaki mnitanie.
Akaolewe na wakulima wale tukalime mipunga.
Sitaki. Sitaki.
Juma yupo. Wewe basi mama kaletee juisi. Usinune.
Sitaki. Mama, unaniambia nisile.
Wewe.
Yaani mama naona changia mimi nikaolewe na mchunga ng'ombe.
Sasa we mwanangu, kwani huwezi kuona mchunga ng'ombe? Kwani sasa si mwanaume yule anataka sasa tule hela.
Ndiyo.
Maana unadeka sana kwa hapa kwa shemeji yako wewe. Ende kule nyumbani ukanisaidie kazi ya kuosha vyombo.
Mama, mimi si unaniona hivi mzuri kweli mama? Tena unachangia kabisa eti asile chips. Wakati mimi njaa inauma.
Ah, bwana kwa leo usije chips. Sasa wewe kama wewe lazima uende kuosha vyombo kule.
Mimi sitaki, mimi nataka nibaki hapa hapa, nikikaa huku ndo nakuwa mzuri.
Vipi?
Safi na kuita usikii kumbe huku unafanya usafi tu.
Niko busy kidogo, nafanya usafi.
Basi. Nikwambie kitu. Katika vitu ambavyo huwa vinanimalizaga sana ni pua yako hii. Alafu ukicheka sasa ndio kabisa.
Aha.
Nami
Safi. Mume wangu, wahenga wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Je, uko tayari kupenda boga na ua lake?
labda nikwambie kitu kimoja, mke wangu. Hauwezi ukapenda ua ukalichukia boga, na huwezi kupenda yai ukachukia kuku. Mimi niko tayari kwa lolote utakaloniambia.
Okay. Nimefurahi sana kwa msemo yako. Je, unampenda mamangu au haumpendi?
Nampenda sana mamako kuliko hata unavyompenda, na isitoshe ni mama ambaye amenizalia binti mzuri sana ambaye yupo katika moyo wangu. Sasa kwa nini nisimpende? Bila yeye wewe nisingekuona, na bila yeye usingetoka katika hii dunia. Na ndio maana sana nampenda sana mama yako.
Sawa, mamangu ana shida. Nenda ukamsikilize basi.
Ndio hilo tu. Au una lingine? Ah, sema.
Hamna.
Alafu kuna kitu ambacho mpenzi wangu mimi nakupenda. Unajua wanaume wengi huwa wanashindwa kuwasifia wanawake zao, mpaka nasifiwa na wanaume wa nje. Wanaume wa nje wanapata nafasi ya kuwatumia wake zao. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo vinanivutia sana kwako. Na kila nikikuona hivi, hata kwenye shughuli zangu yani, kuna vitu huwa navipenda sana. Kitu cha kwanza kwanza pua. Yaani pua yako nikiona hii, napenda na hicho kipindi nilichoweka. Lakini sasa hiyo cheka yako na hiyo meno yako haya, inanimaliza. Alafu ukicheka kuna dimple hii. Hii mama yangu wewe. Hapo mimi ndio nachoka. Mtoto wa kiziguo unanimaliza.
Baby.
Basi acha nikamsikilize mama.
Basi nenda ukamsikilize.
Sawa.
We Samia, yaani umesahau kabisa nyumbani wewe. Unadeka kwa shemeji yako. Mimi natoka shamba, Samia huyupo. Unadeka kwa shemeji yako. Shemeji yako yani anakudekeza sana wewe.
Ndiyo mama, lazima nideke.
Uje nyumbani mwanangu, kasaidia kuosha vyombo, nashinda shamba mwanangu.
Aka mama, mimi hata sitaki, huku ndo nimekaa mwenyewe najisikia raha.
Ah, kama unataka ukae kwa shemeji yako mwanangu.
Ndiyo, mimi nataka nikae huku. Shemeji.
Karibu sana mamangu.
Ah, asante babangu.
Ndio. Nimeambiwa na mke wangu kwamba mamako ana shida na wewe. Kwa hiyo nimekuja mamangu nikusikilize.
Babangu, mimi nilikuwa shamba, nimelima heka 4 kule mpunga.
Sasa nikasema kule ng'ombe zinaingia mashambani, nikaombe msaada kwa watoto zangu ili nifanye nipate hela ya kwenda kutolea mpunga mashambani, huyo Mabwegere mako nani mji mpya kule.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na isitoshe mamangu, sisi ndio watoto wako. Hakuna sehemu yote ambayo unaweza kwenda kuomba msaada. Sasa sisi kama tusipokusaidia, naye atakaye kusaidia? Kwa hiyo nitafanya kila njia, nitajitahidi mamangu. Na pesa ilikuwa kiasi gani ambacho unachohitaji?
150,000. Niwape watu wakanisaidia kufyeka ule mpunga.
Sawa. Limeisha hilo mama, nitajitahidi.
Yaani shemeji, nilikuwa nakusikiliza tu hapa nimekaa kimya. Usingempa mamangu hela. Yaani muda leo kusingelali.
Kwanza nitaanzaje sasa mpenzi wangu? Lazima nitoe tu.
Nilikuwa nakusikiliza tu hapa. Si unajua ninavyompenda mama eh?
Unajua nikwambie kitu kimoja mamangu, yaani shemeji yangu huyo Samia. Anadeka huyu.
Yaani huyo mnamdekeza sana huyu. Ndio maana akakimbilia huku kwenu kwa shemeji yake. Mambo ya kudeka hayo hayo mnamdingisha hizo soda hizo.
Afshem, kabla ya kumpa mama hela kwanza unipe mimi hapa. Kuna vibanio nimeviona vizuri vya kubania nywele na nguo, nataka nikanunue.
Na unadeka kwa shemeji yako, anipe hela niende nao shamba mwanangu.
Sitaki, mimi nataka kwanza
Unajua yani Samia anashindwa kuelewa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amemjalia. Usije kuwa na wenzako wale wanaweka vibanio. Usije kuwa na wenzako wanaweka vibanio kwenye nywele zao, kwa sababu nywele zao ni fupi. Lakini Mwenyezi Mungu amekujalia kabisa, angalia nywele yako hii. Naiona nywele yako hii. Yaani unaifunga wewe mwenyewe kichwani.
sitaki, mimi kila siku nywele kubanabana, sitaki, mimi nataka.
Kwa nataka kibanio.
Ndio nataka vibanio. Kabla ya kumpa mama nipe mimi.
Basi sasa nitajitahidi tu na wenu wote. Sawa eh?
Hapo sawa.
Haya.
Vipi mwanangu, yale maswali niliyokuambia jinsi ya mambo ya shamba, naona mwanangu kimya.
Mama, mimi nilishazungumza naye na isitoshe hata wewe mwenyewe ulizungumza naye. Kwa hiyo sijajua hapa katikati ni nini kimekwama.
Ah, mimi siwezi kuongea naye, wewe ni mkwe wangu. Utaongea naye nini? Wewe ndio mume wako kuongea naye.
Sawa mama, akirudi tazungumza naye. Mambo yatakuwa sawa. Sawa mamangu.
Haya, safi, tunashukuru.
Alafu mama, umemwona huyu dada? Hivi dada unashindwa kumpetipeti mama yako si akatupa hizo hela kweli mama?
Mimi siamini kwa sababu gani? Pengine ya wewe mwanangu, twende kijijini utaki.
Ah, mimi hata siendi.
Ah, basi ngoja tudimwe hela.
Ila
Wewe huyu hapa akuwe jeuri wewe, uende kijijini kwa sababu gani?
sitaki, mimi nabaki hapa hapa.
Sasa mimi hela nitazipataje?
Sitaki.
Na msijali bwana, mtazipata. Wasiwasi wenu.
Ila umesikia. Twende kijijini kule kwa ule.